Samia Foundation ni msingi wa kijamii ambao umeanzishwa mnamo Novemba 2024, ambapo lengo kuu ni kukuza maendeleo mazuri na endelevu kwa jamii ya Kizimkazi na Zanzibar kwa ujumla. Taasisi ya Samia Foundation iliyopo Kizimkazi, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, imedhamiria kutoa suluhu la suluhisho la kusaidia jamii katika masuala ya afya na mazingira, jamii na utamaduni pamoja na uwekezaji. Akizungumza na KHD TV wakati akitoa elimu ya afya na mazingira pamoja na kuielezea taasisi ya Mama Samia katika maonesho ya Nane Nane yanayoendelea Dole, wilaya ya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi, afisa afya na mazingira taasisi ya Samia Foundation Dr. Hamid Farid Nasoro anaelezea jinsi ya taasisi yao inayofanya kazi.
Taasisi ya Samia Foundation tunapatikana Kizimkazi. Hii taasisi imeundwa hususan kusaidia jamii na kusaidia serikali pale ambapo haijafika. Tunafanya kazi kwenye sehemu tatu. Ya kwanza ni afya na mazingira, ya pili ni jamii na utamaduni, ya tatu ni uwekezaji. Kwenye afya na mazingira ni sehemu yetu mama ambayo tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwa kuwa na hospitali ya Kizimkazi. Tuna hospitali ambayo iko Kizimkazi na hutoa huduma za ndani na nje, za wagonjwa wa ndani na nje, natoa huduma za upasuaji na za lisha kwa njia za kawaida na za kupasua. Tunafanya pia chemotherapy. Chemotherapy ni tiba ya kansa. Kansa inatibika saizi, inapatikana Kizimkazi pale. Tunafanya huduma ya dialysis, usafishaji wa figo. Tunafahamu dialysis ziko mjini, lakini sasa tunapata kusini pia tuna dialysis, na tuna kitengo maalum cha vipimo maalum vya moyo kwa wagonjwa wa moyo vya awali vinafanyika pale Kizimkazi. Kwa hiyo tumejikita, tumeinvest sana kwenye afya, na tunaletaga madaktari toka nje kama shirika la madaktari wa moyo Interventionists from Egypt ambao tuna makubaliano nao, wanakuja Tanzania, washakuja kama mara mbili kufanya training kwa madaktari ambao wazawa ili kuinua ufanisi wao.
Dr. Hamid anasema taasisi ya Samia inavyoshirikiana na jamii katika kufanya kazi pamoja na kuelezea ubunifu wa ujasiriamali wanaotaka kuleta kwa vijana.
Samia Foundation iko kwa jamii kama nilivyosema, tuna sekta ya jamii na utamaduni. Saizi utandawazi ni mkubwa, tuko karne ya 21, kwa tunapoteza utamaduni wetu. Hii area, kitengo hichi kipo ku preserve, kulinda by kushirikiana na jamii, vikundi vya kina mama, swala lote ambayo itakutanisha jamii na ku embrace culture yetu. Investment, tunafungua milango kwa foreign investment ili hususan kuleta ajira kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Kizimkazi tunapatikana Kizimkazi, lakini sisi tuko kila sehemu, tunafanya kazi kila sehemu. Maelekezo tunapata kutoka kwa mama, na mama yetu ana mapenzi makubwa sana, ndio maana akaunda hii taasisi and tunamshukuru na tunatumai atapata miaka mingine, tuna imani atakuwa na miaka mitano mingine inayofuata inshallah, ili tuendelee kufikisha maonio yake aliyokuwa nayo tuyafikishe kwa jamii. Kuna mengi sana, kuna mengi sana nashindwa kuyamaliza hapa, lakini tuna plan nyingi sana. Hizi sehemu tatu ni za mwaka huu, inshallah mwaka ukipinduka tutazidi kuexpand, tutazidi kuwafikia kwa jamii. Hapa Nane Nane tupo, tunaonyesha tuna ushirikiano, tunaonyesha tunafanya awareness kwenye swala la kutupa taka, kutofautisha taka na kuzichanganua. Tumeungana na kampuni ya Wales ambayo tutakuja na institution ama kiwanda ambacho kitakuwa kinachanganua taka. Yani taka inakuwa ni mali tena. Kama tairi la unaweza kuona tairi tu mtaani, tunakuja tunali recycle na kuja kuwa mafuta ambayo yanatumika kwenye source ya mafuta, yani industrial oil, diesel ambayo inatumika kwenye viwanda. Kwa hiyo hii umeona tutakuwa na bidhaa zetu wenyewe, tunampatia Mzanzibari ajira, tutakuwa hamna watu mitaani tena, mji wetu utakuwa safi. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atupe uhai, uzima, nguvu na uweledi, na tunamwombea mama yetu uzima na afya ili aendelee kutuongoza tuweze kufika pale ambapo anategemea kufika, na tunajitahidi tuzidi pale kwa sababu ni mengi hapo kwa jamii.
Akizungumzia kuhusiana na mwitikio wa watu kwenda kulitembelea banda lao ambalo lipo katika maonesho ya Nane Nane Dole, Dr. Sule anasema.
Wallahi mwitikio katika banda letu umekuwa mkubwa sana uncle. Tuna Tuna zawadi, maanake hapo ukija tuna games tunacheza pale, banda letu sio kuongea tu, kuna interaction between msikilizaji na mwongeaji. Kuna games, kuna box pale unachagua, kuna maswali ambayo ni maswali ya nchi yetu, maswali ya culture, ni maswali ya surrounding, general surrounding. Ukipata unajipatia t-shirt na kofia ya Samia Foundation, t-shirt ya Samia Foundation, tuna peni za Samia Foundation ambazo tuna nia na madhumuni tuongeze nguvu kwa vijana. Tunaangalia na age, watoto wa shule tunawapatia peni na kofia ili wa motivate. Tunaamini wata motivate kuandika, kusoma, na tuna profile, tunapata nisaidie ya unapata pia na organization profile hii ambayo inatuelezea sisi ni nani na malengo yetu yako wapi. Kwa hiyo kama Mzanzibari tunaamini kwa sababu niwaibie siri Wazanzibari wenzangu na Watanzania, mama ana imani sana kwa vijana. Mama anaamini vijana tuna uwezo na ametupa uwezo, ametupa nafasi hiyo. Kwa hiyo na kama vijana tunajitahidi kutomwangusha na tunajitahidi kumuonesha tuna uwezo huo wa kufika pale ambapo anapotegemea kufika. So ukipata organization profile yetu, inaweza ikakufungua na ikakufungua more ideas, na taasisi yetu iko open kwa mtu yoyote ambaye anadhani ana kitu ambacho kita impact jamii. Jambo ni kubwa tu ku impact jamii. Sisi ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, ni taasisi isiyo ya kisiasa na pia taasisi ambayo sio ya kibiashara. Kwa hiyo tu open kwa jamii, tunatoa elimu hiyo, na ukiangalia kitabu chetu cha mahudhurio tumepata watu wengi sana, tumepata watu wengi, tumezidi makadirio, tumeenda kwa siku tuna print maybe t-shirt 200. Unakuta katikati ya siku unampigia simu print mtu anayetengeneza, bana niongeze 150 nyingine. Ni yani matokeo yametuzidi hata sisi makadirio yetu. Tunashukuru sana kwa Zanzibari kutupokea, tunashukuru sana kwa Watanzania kuelewa na kutupa nafasi, na tunataka tufanye kazi, tuonyeshe kazi ambayo tumetumwa.
Mtazamaji KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kwa like, share na kucomment. Kutoka Dole katika maonesho 8 kisiwani Zanzibar, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.